Matumaini yangu mzima wa afya, mtazamaji wa SauTV. Karibu katika kipindi cha Kioo cha Mwanamke, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuangazia mafanikio yote yaliyofanywa na mwanamke katika jamii. Kwa siku ya leo ninayekuongozea kipindi hiki, jina langu ni Mariam Fakih, nikiwa na mada mezani, mwanamke anavyokuza na kuendeleza demokrasia, lakini pia nitakuwa naye mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa, Salma Musa Kasanzu. Nikusihi tu uendelee kusalia nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Salma, habari za saizi?
Salama Mariam.
Pole na hongera kwa majukumu.
Asante, tunapambana.
Hakika. Tukianza tu, safari yako ya siasa ilianzia lini?
Mariam, safari yangu ya siasa mimi haikuanza ghafla from nowhere.
Ndio.
Binafsi nimekuwa nikijihusisha sana na masuala ya jamii. Kuna kipindi nilikuwa mwajiriwa, mimi profession yangu ni social worker. So nikawa na shirika ambalo lilikuwa linahusisha na mambo ya kusaidia jamii masuala mazima ya uchumi, afya na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuintegrate kwenye society kwa majukumu yangu kama hayo alinifanya nifahamu vitu vingi sana kwenye jamii. Unakutana na kaya haijala, watu ukiangalia makazi yao duni, unakuwa na machungu, unasikitika, watu wanakosa maji safi na salama, watu wanakufa kwa kukosa matibabu, mtoto anashindwa kwenda shule just because shule haipo au iko mbali, au mzazi amekosa tu hata uniform, yes, uniform ya kumwezesha mtoto wake aende shule. Kwa hivyo vitu vilinigusa automatically, kwa kiukweli vilinigusa, na mara nyingi nikawa na maswali mengi najiuliza, na hayo maswali ndio yalinifanya mimi nijikute leo niko Chadema hapa nafanya siasa, kwa sababu nilifikia hatua ambayo nikaona wanaotuamulia sisi maisha yetu ni wanasiasa.
Ndio.
Yes. Kwa nini mimi nikae nisubiri kuamuliwa na watu? Ndio safari yangu hii ya siasa ikaanzia hapa, na leo niko Chadema.
Kwa mtazamo wako sasa, demokrasia ni nini na ina umuhimu gani kwa jamii?
Actually, demokrasia ni haki ya kuamua kwa pamoja.
Ndio.
Yes. Ni sauti ya wengi, so kila mtu mmoja aamue kwa niaba ya mamilioni. Hiyo ndio maana halisi ya demokrasia. Yes.
Sasa mwanamke ana nafasi gani katika kukuza na kuendeleza demokrasia hapa nchini Tanzania?
Actually, unajua sisi wanawake, hiyo ni takwimu global wise, huwa ni wengi kuliko wanaume.
Ndio.
So kama kitakuwa hatuna mchango wetu wa kuweza kuonekana kwenye masuala mazima ya demokrasia, demokrasia inakuwa haina maana. Kwa sababu population kubwa ukiwa umeiacha nyuma, alafu ambayo ndo wengi wakabaki nyuma, kunakuwa hakuna maana ya demokrasia. Kwa hiyo mwanamke ana mchango mkubwa sana kwenye masuala ya demokrasia. Yes, mwanamke kwanza ni mwalimu kuanzia ngazi ya familia, na mwanamke akiwepo kwenye demokrasia mambo yanaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona mchango wa mwanamke kwenye masuala mazima ya demokrasia kuanzia tunavyoongoza kwenye familia, tunavyokuja wanawake, sisi ni watu wa kupenda haki, tunataka uchaguzi huru na haki, tunataka mtu asionewe. Kwa hiyo tumeona mafanikio, na leo hii hata kwa ngazi za siasa unaona kuna wanawake viongozi mpaka ngazi za juu. Wanawake tuna mchango mkubwa sana.
Ndio, na kama wanavyosema kwamba nyumba ikiwa na mama bora basi inakuwa inanyooka.
Exactly, inanyooka.
Sasa wanawake wanaposhiriki katika siasa wanakuwa wanakumbana na changamoto gani kubwa?
Changamoto zipo, lakini changamoto hazipaswi kutufanya tukate tamaa, tunaenda kuzi overcome.
Ndio.
Changamoto kubwa tunazokutana nazo wanawake katika siasa ni kwanza ule mtazamo, ile mila na desturi tulizonazo sisi wa Afrika kwamba mwanamke ana majukumu fulani. Kuna majukumu ambayo mengine ni ya mwanaume hatakiwi kuyafanya. Kwa hiyo mwanamke anapoingia kwenye siasa anaonekana ni mtu ambaye probably ni jike dume.
Ndio.
Yes, ama ni mtu ambaye kidogo labda hana maadili, yaani anaangaliwa kitofauti fulani, alitakiwa akakae nyumbani kule alee watoto aishi na nini. Kwa hiyo hizo mila na desturi kidogo zinatuathiri somehow. Yes. Lakini changamoto zingine tunazozipata sisi ni tuna majukumu mawili. Majukumu hayo ya familia, alafu na majukumu mengine haya ya kisiasa. Kwa hiyo majukumu ya kisiasa mengi ni ya kujitolea, ile kuisaidia jamii, kufanya kuisemea jamii, kuhakikisha mambo yanaenda ili wote tunufaike. Kwa hiyo it reach a point unakutana na majukumu yote mawili yanakuhitaji kwa wakati mmoja Na inabidi uyafanye, lazimika uyafanye.
na inabidi uyafanye.
Kwa hiyo nayo ni changamoto inatukumba sana. Lakini swala lingine ni hili la uchumi. Wanawake sisi wengi uchumi wetu kidogo, kwa hiyo masuala ya siasa yanakuhitaji hapa na pale, movement za hapa na pale, saa nyingine ni kuvolunteer, lakini some of the point, yes, kitakuwezesha.
chochote ambacho
Kwa hiyo nalo linatufuta sana.
Aha, sasa BAWACHA inakuwa inatumia njia gani ama inafanya nini kuhakikisha wanawake wanashiriki zaidi katika siasa na demokrasia?
Good. BAWACHA, Baraza la Wanawake wa Chadema, imekuwa msaada mkubwa sana katika kutoa hamasa kwa wanawake kushiriki masuala mazima ya demokrasia, kwa sababu BAWACHA imekuwa ni kama chombo cha kutengeneza sheria ya kumlinda huyu mwanamke aweze kuparticipate fully katika masuala ya siasa, yes, kwa kutoa elimu. Tunakuwa tunafanya mafunzo kwa wanawake, kuwapa awareness, nini maana ya siasa, kwa nini siasa, kwa nini kiongozi anatakiwa awe namna gani, tunamshape. Kwa hiyo imekuwa ni hamasa kubwa, lakini pia tuna sera zetu. Kuna sera ya jinsia na ujumuishwaji inamlinda mwanamke kwa ajili ya kuweza kuwa safe katika masuala mazima ya siasa. Ehe, asionewe, asifanye nini, lakini nampa ile kutambua haki zake za msingi pasipo kubaguliwa. Pia tuna sera nyingine ya sera ya mwanamke ambayo inaongelea zaidi zaidi masuala ya kiuchumi, kujenga mwanamke kiuchumi, na pia tunatoa mafunzo. Kwa mfano sisi mkoa wa Mwanza, actually mimi nilikuwa katibu wa baraza la wanawake mkoa wa Mwanza, na leo tuko hapa Nyakahoja tunafanya uchaguzi kwa ajili ya kupata, yes, ambaye atachukua majukumu yao. Tulikuwa kama BAWACHA mkoa wa Mwanza tumefanya mafunzo ya kuandaa viongozi kugombea serikali za mtaa, nani, ubunge, udiwani na vitu kama hivyo, lakini pia tuna vikundi vyetu vya kuweka kidogo kidogo kwa ajili ya kuweza kuinuana kiuchumi. Kwa BAWACHA ni msaada mkubwa sana.
Aha, sawa. Je, mitandao ya kijamii ina mchango gani katika kuhakikisha wanawake wanashiriki zaidi katika demokrasia?
Said, mitandao ya kijamii kwa sasa ni msaada mkubwa sana. As you know, sasa hivi ni utandawazi, eh? Kwa hiyo jambo linaweza likawa linatokea sehemu fulani likafikia watu wengi sana. Kwa mfano sasa hivi bunge linaendelea labda Dodoma, mtu wa Sengerema yupo anaona. Kwa hiyo anaweza akahamasika through wanawake walioko bungeni na vitu kama hivyo, akajikuta na yeye ana involve katika masuala mazima ya siasa na demokrasia. Lakini pia tunajifunza, saa hizi unaweza ukaingia kwenye AI jambo usilolijua ukalipata within few minutes na ukawa utafikiri umeenda shule miaka 5. Unaona, eh? Kwa hiyo mitandao ya kijamii pia inatusaidia sisi. For example, tulipokuwa tumefungiwa chama almost mwaka mzima, tulikuwa tunafanya vikao online.
Mambo yamerahisishwa.
Yes, all over the Tanzanians tuko kwenye online tunasikilizana na mambo yetu yanakwenda. Sasa hivi hapo kwenye group la WhatsApp ukituma message moja inafikia watu 1000 Yes, kwa hiyo ni msaada mkubwa sana sana sana.
Kwa wakati mmoja. Sasa ni mafanikio gani ambayo wewe kama mwanamke unajivunia tangu umeanza kushiriki katika siasa na demokrasia kwa ujumla?
Mafanikio yapo.
Wanawake sasa hivi tunawaona wengine ni viongozi, wako rais huko, tunaona viongozi, hiyo yote ni demokrasia, eh?
Ndio.
Tunaona viongozi mabungeni huko, tunaona maspika wa bunge, tunaona japo mambo kama hayo, lakini pia ina mchango mkubwa sana kwenye swala zima la kuwakilisha sheria, kusimamia sheria. Kwa mfano imetungwa sheria ya women involvement ya bunge, for example, 30% ya wabunge wawepo bungeni wanawake, inatekelezwa, tunaona. Kwa hiyo kidogo ina mchango mkubwa sana.
Aha. Sasa serikali na vyama vya siasa nchini Tanzania kwa ujumla zina nafasi gani kuhakikisha kwamba wanawake wanashiriki zaidi katika kukuza demokrasia?
Serikali inachotakiwa kufanya itawale kwa kufuata sheria na yani utawala wa kidemokrasia. Kwa sababu wanawake wengi sisi hatupendi migogoro, eh? So unapoona polisi labda anapiga virungu na nini, hii ndio siasa, unarudi nyuma, unasema ah, hapana, nikavunjwe mguu niache watoto wangu.
unabaki
Kwa hiyo unajikuta automatically unarudishwa nyuma kwa ule utawala wa mabavu. Kwa hiyo serikali inachotakiwa kufanya itawale softly kwa demokrasia zaidi kuliko mabavu. Yes. Ili iweze kuwashawishi na kuhamasisha wanawake wajiinvolve kwa wingi kwenye masuala mazima ya siasa. Lakini pia jamii iondokane na haya masuala ya mfumo dume. Yes, hawa familia, baba, mume, mama, umwache binti yako aende akashiriki kikao cha mtaa, aende akashiriki, akiona mkutano wa hadhara labda wa siasa, aende akashiriki, sio jambo baya. Hiyo nayo ni hamasa. Mwachie mke wako ainvolve kwenye siasa, sio jambo baya, kwa sababu pia ndo maendeleo yenyewe. Bila hii wanawake kuwepo kwa wingi, kwa sababu sisi ndio population kubwa, Sisi ni wengi kuliko wanaume.
Ndio. Wanaume.
Kwa hiyo tusipokuwepo kwa wingi, hayo maendeleo yatatoka wapi?
Hayatapatikana Hapo umegusia swala la familia wawache mabinti ama wanawake washiriki kwenye siasa.
kabisa.
Kwa upande wako sasa, ulipotamani kuanza kushiriki kwenye siasa na kuendeleza demokrasia, jamii ilikupokeaje na familia je, ilikubali kuwa na wewe au alikwambia sisi huo upande hapana?
Actually nina baraka zote, na baraka zote, na mtu ambaye ni hamasa kwangu ni mume wangu. Lakini zaidi hizi siasa za upinzani kidogo imekuwa ni ile vuta ni kuvute, mikiki mikiki, yani bado hamna ule utawala wa kidemokrasia kwa nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wanakuwa na kuogopea, afu wewe yani akisikia jambo yeye pressure kuliko hata wewe. Uko wapi wewe, vipi utatekwa, angalia je. Oh, mambo ni mengi ya kukatisha tamaa, eh. Lakini saa nyingine sasa ukijiuliza, nisipofanya mimi then who?
Nani atafanya?
Nani atafanya? Je, nisipo mimi kuingia pale na kuweka mambo ambayo nikaonyesha jamii kwamba siasa sio vita, nani atafanya? Kwa hiyo tunatakiwa tukabiliane navyo tu.
Ndio. Sasa tukimalizia tu, ni ujumbe gani ungependa kuwapa wanawake na wasichana ambao wanaogopa kushiriki demokrasia ama kushiriki kwenye siasa kuendeleza demokrasia kwa kuhofia baadhi ya mambo ambayo yanatokea katikati ya haya maswala, unawapa ujumbe gani?
Actually wanawake wajitokeze, wasiogope. Wanasema uoga wako ndio ndo udhaifu wako, na ujasiri wako ndo mafanikio yako. Kwa hivyo usikae kule ukasubiri kuna mtu atakupangia wewe maendeleo ya nchi yako. Usubiri wewe watu wakupangie kwa ajili ya upate chakula, upate yani, siasa hizi ndo maisha yetu tunayoishi. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, wasiogope. Kuna changamoto, lakini hizi changamoto zisizidi, hofu isizidi ile ari.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje tuungane kwa pamoja kulikomboa taifa letu.
Basi mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia tu utekelezaji mwema wa yale unayoyafanya.
Asante sana Mariam, nakushukuru. Haya, asante.
Na mtazamaji wa SauTV, kufikia hapo sina la ziada kwa siku ya leo. Nikwambie tu ulikuwa nami Mariam Fakii ndani ya Kioo cha Mwanamke, na nilikuwa na mada mezani, mwanamke anavyokuza na kuendeleza demokrasia, nikiwa na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa, Salma Kasanzu. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vingine kutoka hapa SauTV. Uwe na wakati mwema, na siku zote tunasema hivi, kioo cha mwanamke, jitazame. Tunaangazia mafanikio ya mwanamke katika jamii zetu. Bye.